Ujuzi ni kufanya jambo lile lile linalofanywa na wengi kwa utofauti, ili kuleta matokeo tofauti na mwitikio tofauti. Wewe ni msusi, lakini unafanya kwa utofauti ili kupata matokeo tofauti na kuleta mwitikio kutoka kwa watu wa tofauti. Wewe ni kinyozi, ni jambo lile linalofanywa na watu wengi, lakini unafanya kwa tofauti ili ulete tofauti, matokeo tofauti, na ili ulete mwitikio tofauti kwa watu. Ile jamaa bwana ananyoa vizuri sana hivi. Unauza bidhaa fulani. Ujuzi maana yake ni kulifanya au kuifanya shughuli kwa tofauti ili ilete mwitikio tofauti. Mnafahamu watu wanaofanya ile biashara ya kuuza vitu kwenye magari? Mnafahamu? Ni bidhaa ile ile ambayo inakaa kwenye duka la mtu. Ni bidhaa ile ile ambayo mtu mwenye duka hapa anakaa nayo. Lakini siku moja walikuwa wanaelezea mswaki fulani wakati naelekea Uganda. Walielezea ule mswaki mpaka nikaununua. Lakini ndugu yangu, ule mswaki ni mgumu kama ufagio. Waliuelezea wakasema huu ni mswaki laini, kwenda kugusa hivi inabidi ninunue mswaki mwingine. Lakini cha msingi niliununua. Wanaelezea Vigo Doctor. Wanakuambia kwamba hivi Vigo Doctor ukiweka kwenye jino la luuma, kama lisipopona na kuachia bure. My good God. Check your level ya commitment. Wanakuambia hii sabuni inafanya uso unakuwa mororo, inaondoa chunusi. Ndugu anaingia pale na mzigo lakini hatoki nao kwa sababu ya skills. Wewe anaweza kuja mteja dukani akwambie hivi, nahitaji mafuta ya kujipaka. Una mafuta pale lakini huwezi kuielezea. Tutaelezea kule mbele. Afu kuja unasemaje? Natoa zaka, sio ni matokeo. So, haya mafuta yametokana na nini? Unaambia haya ni aloe vera imechanganywa na hiki na hiki, yametokea China, alafu kazi yake kubwa ni kufanya. Mimi nakwambia ukijipaka mwezi mmoja utanirudia hapa na kunishukuru. Unajua unaongea hivi kwa sababu gani? Upako nao. Umetoa zaka kanisani, neema umeondoka nayo na atakuwa mweupe kweli. Unampa mtu raba, anajaribisha. Alafu nakwambiaje? Hii raba, anambia brother, hii raba unasoma soma document za ile raba. Hii raba imetoka Uturuki. Brother, hii raba haitoki hata ukiingiza kwenye maji ndani hivi haifumuki. Kuna shuhuda nyingi sana kwa habari ya hii raba. Hii hapa hii ni hatari mno. Unaambia ingiza tu, ingiza, hamna shida, ingiza tu, ni bure, ingiza tu, ingiza. Alafu akishavaa unaambiaje tayari, check hapo. Yaani imemechi shati, imemechi suruali mpaka na mkanda brother, check hapo. Lazima ujue kuelezea ulicho nacho. Wewe unauza nguo, mtu anaishika hivi, anaishika hivi, alafu anaishika, anaishika, anaambia, dada, sura yako inafanana na hii blouse. Sura yako, mwambie sura yako inafanana na hii blouse. Sogea, so au usijali, bure tu, unamvalisha. Unaambia wow, dada, mume wako angekuwepo hapa. Oh, angenisaidia kuongea. Mchungaji, nimetembea mtaa huu, nimekosa. Unajielewa? Unanena kwa lugha mno mpaka kwa manyumba ya watu. Ndio, ya imekaa vizuri. Unafanya jambo kwa utofauti. Wanafanya wengi, lakini sikiliza, mkitoka 10 mnaenda kufanya biashara fulani, mko 10. Usijali, nendeni. Wala usiogope kwamba wako 10. Nenda nao. Nenda nao, usiogope, nenda nao. Mkifika sokoni ndio utajua kwamba nani atanunuliwa. Issue ni ujuzi tu, skills. Wale jamaa wametengenezwa, wamepewa training. Ujuzi ni kufanya jambo lile lile linalofanywa na wengi, lakini kwa tofauti. Vaa vizuri hivyo ulivyovaa, unapaswa kwenda kuuza bidhaa yako. Yaani hivi ulivyokuja kanisani leo unapaswa kwenda kuuza bidhaa hivyo hivyo, ilivyo hivyo. Unajua, unataka kujua huyu maskini ana nguo za Jumapili. This man is very poor. Huyu ni maskini wenyewe sasa. Jumapili ndo unapiga spray, yaani una spray chako hapo ni cha Jumapili peke. Mungu atakupa, katumie tu hata kwa wateja. Mungu atakupa kingine. Eh? Ujuzi ni ubunifu. Ujuzi ni ubunifu. Chap chap. Ni kubuni njia, ni kubuni namna, Ni kutengeneza mikakati ya kukitambulisha kwa utofauti kile ambacho unakifanya. Huo ni ujuzi. Bibi, angalia, kutengeneza mikakati ya kukitambulisha kwa utofauti kile unachokifanya. Unatengeneza mikakati. Vijana, fanyeni mikakati, tokeni kwenye haya maisha ya kawaida. Tengeneza mikakati ya kukitambulisha kwa utofauti kile ambacho unakifanya. Wasusi mlioko mahali hapa, weka mikakati ya kutambulisha kile ambacho unakifanya kwa tofauti kabisa. Kila mtu na field yako. Ninaweka assignment hapa leo. Kila mtu na jambo ambalo unalifanya. Hakikisha unaweka mikakati ya kuitambulisha unachokifanya kwa utofauti. Kama uko kwenye eneo la vyakula, fanya kwa utofauti. Fanya kwa utofauti. Pika kwa utofauti. Onekana kwa utofauti. Vaa nguo vizuri. Wanapokuja watu kula chakula, usijifunge kitenge. Jifunge. Wakina mama wanaoneshaga maonyesho hapo mara kadhaa. Vaa ile nguo maalum ya kupikia. Watu akina mama wengi wanakuambia na chumoleti na chumoleti, alafu anaweka hela mfukoni hapo. That's a lack of wisdom. Ukiona mapipa yanafagiliwa sana mahali ujue ni ukosefu wa hekima huko pale. Ndio maana wale pale wanaweka hela hapa mbele yake. Hapa. Anaiweka hapo kwa sababu anaimonitor, anaiona. Na anavaa nguo yake maalum kwa ajili ya kupikia. Na anaifua kila anapoenda kufanya kazi. Wakristo muwe wasafi. Wakristo fanyeni vitu kwa tofauti. Hatuwezi kuchukua masoko humu mjini hivi hivi. No way. Ni kubuni njia, namna na kutengeneza mikakati ya kuitambulisha kwa tofauti kile ambacho unakifanya. Lazima uweke mkakati wa kutambulisha kwa tofauti kile ambacho unakifanya. Ujuzi ni uwezo wa kubadilika kila siku. Na hizi maana zishike, zitakusaidia sana. Ukiniambia nakosa soko manake nini? Haubadiliki. Utakwambia nakosa soko manake habadiliki, yuko rigid. Ujuzi ni uwezo wa kubadilika kila siku. Nimesemaje? Ni hatari sana kuwa vile vile miezi mitatu iliyopita. Kufanya vile vile miezi mitatu iliyopita. Kuuza vile vile miezi mitatu iliyopita. Ni hatari, ni mbaya, ni kushuka huko. Umewahi kuona wale watu ambao wanauza magauni yana miezi 6 hajanunuliwa? You have to shift that. Yauze kwa bei ndogo, yaondoke hapo, ulete mzigo mwingine ambao unafaa. Mtu kakaa na simu yake tu yuko hapo. Akitoka pale kwa sababu ameajiriwa na bosi. Acheni maisha ya kawaida. Anakuambia bosi nguo hazitoki. Lakini mtu mwenye ujuzi anabadilika. Anaweza kwenda kumwambia boss, boss bwana, hizi nguo zinaonekana ni kama vile hazifiti kwa wanawake. Kwa hiyo tuziuze kwa bei ndogo. Zitoke ili mzigo mwingine uje. Hivi mnafahamu watu ambao wanatumia akili? Anaweza kuangalia kwamba huu mzigo, point ya msingi ni kwamba nataka nipeleke mzunguko kwa speed. Kwa hiyo nitapata faida ndogo ili mzunguko ukue. Uende kwa speed. Kuliko kung'ang'ania faida kubwa alafu kukaa na vitu kwa muda mrefu mpaka vinakosa soko. Kuna hekima. Unajua hata kuna magauni ambayo yanaenda kwa msimu. Ya kutoka msimu yanunuliwi tena. Ukiendelea kubaki nayo kwa duka pale, hata umshauri bosi wako kwamba bwana, mambo yanabadilika, hii gauni haitavaliwa miezi mitatu ijayo. Tubadilishe system, tuyauze kwa hela ndogo, yatoke hapa. Kama faida ni shilingi 10,000, yatoke ili ulete mzigo mwingine mpya. Watu wengi kwa sababu wako rigid, vitu vinakufa kwao. Ujuzi ni uwezo wa kubadilika, Michael, kila siku. Unabadilika, sio, sijasema kila mwezi Michael, kila siku. Unachokifanya kinabadilika kila siku. Sawa rafiki yangu? Unga ubadilike kila siku. Vipi kama nikiweka ladha hii itakuwaje? Unachokifanya kibadilike kila siku. Ndio namna ya kuwa na dominion na kuwakamata watu kirahisi zaidi. Badilika. Haya, unavosuka lazima ibadilike kila siku. Ifike level mpaka Mungu anakuonyesha ndoto za kusuka. Na inawezekana ni Roho wa Mungu yule. Unaweza kulala usingizini alafu Roho Mtakatifu akaonyesha namna mpya ya kusuka. Mwambie Roho Mtakatifu ambaye ulimpa ujuzi Bezaleli. Ndio maana nimewapa ile mifano ya mwanzoni. Naomba ujuzi kwenye eneo langu la kusuka. Naomba ujuzi kwenye eneo langu la kusuka. Na unakuwa mtu wa tofauti. Uwezo wa kubadilika kila siku. Nasema ndio ujuzi wenyewe sasa. Ni muhimu sana. Jaribu kufikiria miezi 7 iliyopita Ungekuta madhabahu iko vile vile, hata muonekano. Unajua hata muonekano wenyewe unakudistract. Inakudistract. Hili kanisa hili bwana, kama hata yani kuna namna fulani, ni vitu vingi, ni upako upo kweli, neno lipo kweli, hata na maua yapo. Kinachofanya ufurahie ibada usifikiri tu ni kwa sababu Pastor Ibra yupo, hata na maua yapo. Jaribu kuwaza, tungekuwa tumechukua vile vyungu kabisa vya kupikia ambavyo vimeacha kutumika tukaviweka hapo, ungesemaje? Waganga wa kienyeji hao. Wewe kubadilika kila siku. Ndio mambo ambayo yanapelekea ndugu zangu hapa mnapiga mark time kwenye ndoa na ndoa zinakufa kila siku. Hivi ni vitu vya kubadilika. Hata ndoa lazima ibadilike kila siku. Namna ukihusiana na mke wako lazima ibadilike kila siku. Lazima uadvance kuhusiana na mke wako, atakuwa mzee kwako usipo advance. Yaani sikize kwa makini, usipo advance kukuza mahusiano kati yako na mke wako, anakuwa mzee kwako. Alafu unaanza kuona mabinti ni wapi. Yes. Unajua kadiri mwanamke anazidi miaka inazidi kuendelea, lazima atafutiwe namna fulani ya kuvaa vizuri zaidi ili asiwe mzee. Very simple. Unashangaa mwanamke azeeki, anakuwa mpya kila siku. Yeah. Ni baraka. Lazima akiusogelea lazima awe tofauti kila siku. Kila siku lazima awe tofauti. Tuko pamoja waombaji? Muhimu. Hivi vitu ni vidogo lakini ni vya muhimu. Mwanaume akija anamkumbuka yule binti ambaye anamhudumia kwa hotelini. Akipita hivi, anasema wow. Kanavyoongea, nikusaidie kitu gani? Wadada hotelini ni hatari sana. Yaani wanaweza kuondoka na moyo wa mtu. Hatari sana wale wadada. Wanavyokuhudumia, wanavyoongea na wewe. Wow. Alivyovaa, alivyochomekea, kasuruali, kashati chake kamepigwa pasi vizuri, kanafuliwa kila siku, anavyokuhudumia, muonekano wake. Nisikilize, ukitaka mke wako asizeeke lazima abadilike kila siku. Na wewe Mwisraeli kweli kweli, badilika nawe kila siku. Ujuzi ni uwezo wa kubadilika kila siku. Nisikilize kwa makini, akina bwana ndoa na akina mama ndoa. Nisikilizeni kwa makini. Mume wako badilikaga, kumtia moyo kwamba yuko hapa duniani. Anapokuja wakati mwingine ili usizeeke kwake, kimbia. Uhuhu. Unamkumbatia. Sikiliza, atajisikia aibu lakini moyoni mapigo ya moyo aka kitu kazuri aka. Aka amepigwa leo vizuri sana. Mnazeeka haraka. Mnazeeka haraka. Lazima ifike level ambayo mke wako anagombania na watoto. Watoto wadogo. Ya daddy, na yeye yuko daddy, sogea sogea na mimi. Unazidi kuwa mpya kila siku. Mnazeeka mno. Mnazeeka haraka. Anakuja mume wako anakuta sebuleni umekaa miguu yako vile, sasa hizi karibu karibu. Umeshazeeka hivyo. Jichangamshe. Sio kila kitu lazima unene kwa lugha. Jichangamshe. Kuna wakati wa kutoka unakimbia, baba fulani, daddy, daddy. Unakuwa mpya, unakuwa kabinti. Improve. Ujuzi ni uwezo wa kufanyaje? Wa kubadilika kila siku. Kwenye bidhaa na kwenye kila eneo. Mimi nafanya. Mimi nyumbani kwangu nafikiri hawatumii nguvu kujua nafanya. Mimi siwezi kumbusu mwanangu tu nikasema kwamba huyu ndo, yani kuna watu mahali hapa yani nilichobaki ni watoto wenu na mbusu masafu, mwanangu mzuri, mwanangu alizaliwa na mke mzuri. Mwanangu mzuri, mwanangu mzuri. Wanawake ni watoto wadogo pia unajua. Ukimbusu mtoto hivi anasemaje? Ah, bwana kama mwanangu amechukua nafasi yangu. Anaanza kumwonea wivu mtoto wake aliyemzaa. Ndivyo alivyo akina mama.
Kuna namna pekee ya kufanya, ukimaliza kumbusu mtoto, mbusu naye hata shavuni tu mwa. Na anajisikia wow, wanaanza kuruka ruka, unamuona hivi. It's amazing. Na ndoa yako inakuwa baraka kila siku. Unachukua vi big boom pipi, nunulia na mke wako. Kwenye ndoa mkasahau bidhaa. Bidhaa yako kufanyaje? Kubadilika kila siku. Huduma yako kubadilika kila siku. Tumia akili kubadilisha kile ambacho unakifanya kila siku. Yes. Haya, ujuzi ni matumizi makubwa ya akili. Jinsi ni matumizi makubwa ya akili. Matumizi makubwa ya akili kwa ni ujuzi. Haitokei hivi hivi. Ujuzi ni matumizi makubwa ya akili. Na huwezi kuwa na ujuzi kama huwezi kutumia akili yako vyema. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Biblia inasema kwamba tumieni akili kama ipasavyo wala msitende dhambi. Maana lazima utumie akili yako kama ipasavyo. Fanya kazi hivi vitu, mtu mzuri wa Mungu. Vinasaidia sana. Vinasaidia sana kwenye kila engo. Vita improve ndoa yako, vita improve uchumi wako, vita improve mahusiano yako na watu every single day. Vitu kwako vitakuwa vinazidi kuwa na uhai na uhai na uhai na uhai. Nani anaelewa ninachokisema? Naelewana sawa sawa? Amen. Ndio maana wengine wanakuwa na semina kwenye maeneo yao ya biashara, semina ya kutoa huduma, semina, nenda kasikie. Semina ya kufanya shughuli fulani, nenda kasikie. Usipende kuwa mtu mmoja mmoja hivi kwenye haya maisha. Jifunze kuhusiana na watu wengine, usikie wanasema kitu gani. Lazima ujuzi ukue. Mambo ya kuzingatia kwa eneo la ujuzi, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ukitambua eneo lako la wito, hiyo itakusaidia kujua ni aina gani ya ujuzi ambao unauhitaji. Sio kila ujuzi unaotaka wewe. Sasa ukitambua eneo lako la wito, utatambua ni aina gani ya ujuzi ambao unauhitaji. Je, wewe ni mfanyabiashara? Kuna ujuzi maalum kwa eneo la biashara. Wewe ni una kampuni lako, kuna ujuzi maalum kwa haya maeneo. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna ujuzi maalum kwenye hilo eneo. Ukitambua eneo lako la wito, itakusaidia kujua ni aina gani ya ujuzi ambao unauhitaji. Wewe uko kwa eneo gani? Nimegusia gusia baadhi ya maeneo. Wewe ni msusi? Wewe ni kinyozi? Wewe ni mfanya biashara? Ukijua unafanya kitu gani exactly na ume specify kwenye ile eneo, utajua ni aina gani ya ujuzi ambao unaotaka. Kwa mfano, kuna aina kadhaa za ujuzi ambazo nataka uziandike chap chap. Aina za ujuzi. Maana ukijua eneo lako la wito, utajua ni aina gani ya ujuzi ambao unaotaka. Aina za ujuzi. Aina ya kwanza, ujuzi wa kuwasilisha mambo, tunasema presentation skills. Ni jambo la kiroho, si umeona? Study, mstadi unapaswa kuwa study wa kuongea pia. Tena hii presentation skills unajua inapatikana wapi? Yohana 7:46. Walivyoenda waandishi kutafuta kosa kwa Yesu, wameomba mkatafute jambo la kumshtaki Yesu. Yaani pale mkatafute jambo la kumshtaki Yesu, msikilize, tupate jambo la kumshtaki, tumhukumu afe. Walivyoenda walirudi wasemaje? Hajanena kama mtu huyo anenavyo. Maana this man is very wise, anajua kuongea. Wakaishia kumsifu. Na unajua hao waandishi, unajua walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni maofisa wa polisi wapelelezi. Sasa wapelelezi unajua? Watu wenye akili kubwa. Wakarudi kwa Mafarisayo wakamwambia, hajanena kama huyo anavyonena. Maana huyu jamaa ana hekima mdomoni, anajua namna ya kuongea. Unataka presentation skills, ujuzi wa kuwasilisha mambo. Kwa hiyo kama ni mfanya biashara, nafikiri ni ujuzi wa kukuza huu. Lazima ukuze huu. Sikizeni mabinti, lazima ukuze huu. Umepewa biashara ya mtu, lazima ikue. Kumbuka baada ya Yusufu kuwekwa pale kwa Potiphar, ule mji ulifanikiwa. Lazima ujifunze pia kukaa mahali na vitu vikafanikiwa. So umekaa tu unashika smartphone, mgeni anaingia pale, anaulizia bidhaa, uko na smartphone, nimekwambia 500. What is that?
Unaanza kunong'ona kwa chini, kama una hela siondoke. Unakuja nafikiri Mungu atakusaidiaje? Lazima una presentation skills, namna ya kuwasilisha mambo. Inaitwa ujuzi wa kuwasilisha mambo, presentation skills. Nani anaelewa? Nijue kwamba niko na baadhi ya watu. Wafanyabiashara mnataka hii. Lazima uwe na ujuzi wa kuwasilisha mambo. Watu wa huduma mnataka hii, ujuzi wa kuwasilisha mambo. Na mimi kwangu ambaye ni mchungaji naitaka hii, ujuzi wa kuwasilisha mambo. Unafikiri kwa nini watu wengi wanatupenda sana redioni? Ni kipindi ambacho ndio kinapendwa na watu wengi, ni kwa sababu ya ujuzi wa kuwasilisha. Usipokuwa na ujuzi wa kuwasilisha, itashindikana wewe kuwa mtu mkuu, itakuwa ni ngumu sana. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi, jifunze kucorrect mpaka na lafudhi zako. Utaishia kuwa msukuma maisha yako yote. Mungu ataruhusu ya kwamba ukutane na watu wa namna mbalimbali. Usipende kugongea zile za Kisukuma. Pende kugongea zile za Kisukuma. Lazima kuna wakati mwingine kabila likutoke kama unataka kuwa mtu mkuu. Namna ya kuongea na watu lazima ibadilike. Lafudhi yako lazima itoke kwenye kabila ibaki kwenye Kiswahili kilichonyoka. Ujuzi wa pili tunaita negotiation skills, ujuzi wa kujadiliana na watu. Lazima ukuze hiyo kitu. Wewe ni mfanyabiashara, lazima ukuze. Nenda fanyia kazi hivi vitu, mtu wa Mungu. Kama nataka tuwe na watu wa maana hapa kanisani, lazima hivi mfanyie kazi. Hivi hampaswi kuviacha. Lazima uwe na ujuzi wa kujadiliana na watu. Nasema negotiation skills. Watu umekaa mahali na watu wanaongea masuala fulani ya kibiashara, lazima ujue, lazima uwe na ujuzi wa namna ya kupata vitu pale na kuongea vitu ambavyo vitakusababishia kupata vingine vingi zaidi. Lazima uwe na negotiation skills. Ndio maana wengine waga na washauri mapema kabisa. Ukikuta kuna watu wamekuzidizia hata matokeo, wanaongea na wewe, acha kushika simu. Lazima uwe na huo ujuzi, lazima ujenge. Acha kushika simu. Nimeshajiwekea nidhamu. Nikiwa naongea na mtu senior kwangu, wala simuoneshe ya kwamba ananipotezea muda wangu. Simuonyeshe. Sikiliza, jifunze. Hata kama mtu anaongea kitu ambacho nakijua, jifunze kumsikiliza kwa makini. Negotiation skills. Kuna vitu ambavyo vinaweza kufanya umfanye mtu fulani aongee zaidi ya alivyopaswa kuongea. Hizo ni skills, ni ujuzi huo. Kuna namna ya kumchokonoa mtu aongee zaidi ya negotiation skills. Uwezo wa kujadiliana mambo. Bidhaa hii iko hivi na hivi, nauza hivi na hivi. Mna siwezi, ni mbali sana. Okay, hamna shida. Unaanza kushuka na unaanza sio tu kushuka kwenye bei, unaanza kuelezea faida. Unaanza kuelezea tofauti. Unambeba kwenye tofauti kadhaa kadhaa na kuambia tofauti ya hii na hii hapa ni hii hapa. Anakuelewa. Katika ile namna ya kujadiliana unashangaa umeshauteka moyo wake. Anakuambia basi chukua. Mara nyingi mimi watu kama wao nawanunulia vitu hata kama sivipenda. Ana uwezo wa kujadiliana na wewe vizuri. Na negotiation, mna negotiate vizuri kabisa. Usipende kuwa mtu rafu. Mteja amekuja pale, wewe umekaa, simama juu. Mpokee mteja vizuri. Alafu anza kunegotiate naye vizuri. Anakuambia, mimi hamna, anataka kutoka dukani, mwambie samahani. Mbona umekimbia? Karibu. Usiogope. Ulikuwa na shilingi ngapi? Unaanza kuelezea tofauti ya hiki na anachokitafuta kile kingine na faida yake. Negotiation, lazima ukuze huo ujuzi. Lazima ukuze huo ujuzi. Ujuzi mwingine, ujuzi wa kuhusiana na watu, networking. Networking skills. Lazima ukuze ujuzi wa kuhusiana na watu, networking skills. Network. Mnapoteza watu sana kwenye maisha ni kwa sababu hamna ujuzi wa kuhusiana na watu. Kwa sababu fursa zimefichwa kwa watu. Unajua hicho? Fursa zimefichwa kwa watu. Kila kitu unachokitafuta kiko mbinguni, iko kwa watu. Kila hela unayotafuta iko mbinguni, iko kwa watu. Kila atomu unayotafuta iko mbinguni, iko kwa watu. Kwa hiyo namna ya kuhusiana na watu ndio ambayo itakuletea tofauti. Kwa hiyo ili ufanikiwe inategemeana unahusiana vipi na watu. Na kuna aina mbili pia za kuhusiana na watu. Tunasema kuna vertical network na horizontal network. Yeah.
Kuna namna ya kuhusiana na watu wa juu na kuna namna ya kuhusiana na watu ambao wanafanana kimatokeo na wewe. Kuna namna ya kuhusiana na watu. Lazima ujenge ujuzi wa kusikia, listening skills. Ujuzi wa kusikia. Yes. Ili nitaka sana kujenga kwa sababu moja ya kitu ambacho kwa sina nidhamu nacho ni kusikia. Mtu anaweza kuwa anaongea mimi simsikii kabisa. So baadaye Mungu akanionyesha kwamba ili uwe mchungaji effective lazima umsikie mtu vizuri anachokisema na utamshauri vizuri. Huwezi kumshauri mtu kama hujamsikia. Lazima uanze kumsikia vizuri ndio umshauri vizuri. Kwa hiyo ilinitaka kukuza uwezo na ujuzi wa kumsikia mtu vizuri. Listening skills. Vitu vingi soma, soma na kusoma. Kama umeona nimeishia mimi hapa, nenda katafute kwingine. Soma. Elewa vitu kwa undani. Hata selling skills, hata kuna ujuzi wa namna ya kuuza upo, soma. Mtu mwenye maarifa ongeza uwezo. Wewe ongeza tu uwezo wako. Kuna siku tu utakuletea matokeo. Jambo la pili la kuzingatia, nimekuonyesha tu aina kadhaa za ujuzi ambao unapaswa kuzijenga. Jambo la pili la kuzingatia, kuna mtu mmoja mahali hapo anajengeka? Good. Jambo la pili la kuzingatia, ujuzi unajengwa, unatengenezwa. Ujuzi unajengwa, ujuzi unatengenezwa. Ujuzi unajengwa, ujuzi unatengenezwa. Lazima ukae chini na ujengeke. Kuna mtu mmoja anaitwa Michael Jordan. Nani amewahi kumsikia? Mtu maarufu sana kwenye basketball. Michael Jordan. Inasemekana alivyokuwa shule ya msingi, alikuwa mtoto mdogo, alienda kujiunga na timu ya wale wanafunzi wa shule ya msingi ya basketball. Na mwalimu wake akamwambia kwamba wewe huwezi, ni mfupi sana. Kwa walimfukuza kwenye timu ya kwanza kwa sababu alikuwa ni mfupi sana. Mfupi sana. He was too short, anasema. Kwa hiyo mwalimu wake akasema kwamba wewe huwezi kunifaa kwa sababu ni mfupi sana. Na basketball inataka watu ambao ni warefu kidogo, majitu yenye mili afu ni marefu. So akamkataa kwa sababu alikuwa ni mfupi sana. Kwa sababu baada ya kuambiwa ni mfupi sana akaondoka, haikumvunja moyo. Imagine kuna watu ambao discouragement zilikuwa ni lifting. Yaani kuna watu ambao kuvunjwa moyo palikuwa ni kuinuliwa. Kuna watu ambao baada ya kuvunjwa moyo ndo akainuliwa juu. Alivyoambiwa kwamba wewe ni mfupi sana huwezi kuwa kwenye timu, akatafuta timu nyingine, akaenda akajiunga na hiyo timu, akaendelea kule. Wanasema baada ya pale alivyoanza kupanda kwenye ngazi za elimu na kwenda chuo, akaanza kufanya mazoezi magumu, moja kwenye basketball, mbili kwenye kuongeza urefu. Umewahi kusikia kwenye maisha kuna mazoezi ya kuongeza urefu? Unaambiwa Michael Jordan akafanya mazoezi magumu ya kuongeza urefu, na akafanya mazoezi magumu ya kuwa expert kwenye basketball, na akafanya kazi kwa bidii, na akafanya mazoezi mengi sana. Mpaka leo tunazungumzia mtu ambaye ni top duniani. Kuna watu wawili nilikuwa na mimi sifuatiliagi mpira kabisa kabisa, ila kuna watu wawili ambao mimi nawafahamu, sio kwa sababu nimewasikia, kwa sababu nawafuatilia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Wa kwanza ni Ronaldo, wa pili ni Messi. Ninaambiwa ya kwamba Messi ana uwezo wa kuzaliwa, yaani kipawa alichonacho Messi ni cha kuzaliwa, ila Ronaldo cha kutengeneza. Ronaldo ni mtu ambaye anafanya mazoezi extensive, ndo amekuwa pale. Ndio ikupe picha kwenye maisha. Kuna watu wamezaliwa na vitu, kuna watu wametengeneza vitu. Kwa ujuzi unatengenezwa. Ujuzi sio karama. Ujuzi sio karama. Ukiona mtu ameanza anauza kitumbua cha shilingi 1000, hiyo sio karama. Umetengenezwa. Ukiona mtu anafanya kitu mpaka unasema kwamba wow, kuna watu hapa duniani, ujue kimetengenezwa. Ujuzi sio karama. Ujuzi unatengenezwa. So huyu ndugu mpaka sasa hivi ni top kidunia, sababu alijenga huo ujuzi na sasa hivi ni expert kwa eneo lake. Mnakonaga ka kijana aka Unaona uimbaji wake unavyo improve kila siku. Anajenga ujuzi, sio tu upako. Kanalaga kanaomba masaa 4 5, kanalala chini. Lakini hiyo haitoshi. Kanakaaga kule na miti. Imagine huyu dogo anakaa na mtu, naomba kalamu. Naomba kalamu. Ndiye aliyemfundisha mwanangu Faith. Sasa mwanangu Faith sasa hivi kila kitu. Mwanangu Faith waya charger ni mic ya waya. Kalamu ni mic ya wireless. Highlighter ni mic. Akiamka asubuhi mwanangu anatafuta mic kwenye kabati, anaitaga haleluya. Baba haleluya yuko wapi? Haleluya yuko wapi? Lazima nimpe hii, atatembea nayo chumbani. Tukianza kuomba chumbani, hawezi kuomba bila kuitafuta hii kwenye kabati. Lazima aitafute kwenye kabati ndio aitembee nayo. Na mpaka iwashe ndo ariziki, mpaka iwashe. Na amemfundisha huyu. Huyu anatembeaga na vimiti kule nje. Miti, vimiti. Anaimba nyimbo za Proclaimant kule. Si ndio anamuita kichaa? Sema tunafugaga vichaa hapa kanisani. Huyu ndo kila wakimwona anasema kwa mbele ya kanisa wanafuga vichaa. Kila siku yuko kule peke yake kule. Kila siku akitoka shuleni yuko kule. Akimaliza kule kinanda. Sasa hivi anajua kupiga kinanda. Unaona? Na ni mwimbaji wa kitaifa anayekuja mkubwa tu. Ana upako huyu. Huyu dogo ana upako. Mimi najua ana upako huyu dogo. Kwa sababu kuomba kwake kumesogea sana. Masaa 4 anakuwa amelala. Lakini haitoshi tu kulala, baba sikia sauti yangu, baba ibadilishe. Akimaliza kuomba anaenda kwenye miti, anaimba. Nasikia uimbaje? Ukiambiwa pandisha kidogo hivi unapiga flat. Fanyeni mazoezi, havitokeage tu. Piga flat moja hatari sana mpaka tunafanya pale alivyoimba mpaka nikajisikia kusisimuka. Anatoka nje ya kii kabisa. Kuza ujuzi. Haujui namna anavyo, yani mpaka mpigaji wa kinanda mpaka anakuangalia, anapiga anapiga, amesha kuruhusu. Bado piga makofi, piga makofi juu, piga makofi. Amesha kuruhusu saa nyingi. Na mimi mwenyewe mchungaji nimejua amekuruhusu. Ila mpaka sasa hivi hujui mtu kama amekuruhusu. Uzito unawita. Lakini lazima ukuze ujuzi. Yaani kinanda kilala kwa namna fulani, unajua nimesharuhusiwa. Unaanza kuimba hapo hapo. Sasa wewe sasa umesharuhusiwa, sasa yuko katikati ya mzunguko ile ya kutafuta ya kupata, umeanza katikati, lazima asimame mpop akuangalie usoni tena, afu ndo aanze upya. Ujuzi unatengenezwa, hauzaliwi na ujuzi. My good God, nani ananielewa? Yes. Mchungaji, mimi ndoto zangu kuja kufanya hiki na hiki. Haya, jiingize kwenye wajibu. Anza kujitengeneza mle ndani. Watu mahali hapo unafikiri uchungaji ni kazi ndogo sana. Unafikiri ya kwamba nipewe tu ile madhabahu, niachilie ambacho Bwana amekiweka ndani yangu. Mimi nakwambia sikiliza. Unaweza kuja hapa ukikiachilia wanakuangalia kama Mfarisayo. Yule naye katoka wapi leo? Tunawachukia watu wa Mungu bure. Hivi nafikiri hata watu kucheka hivi ndio wamejisikia tu kucheka. Ujuzi. Watu kae barani wanafurahi, ni ujuzi. Nisikilize, umekaa hapa, imagine nimekaa hapa na connect matukio nyumbani kwetu toka wakati nazaliwa, afu na connect na matukio ya kama yote nayaunganisha kwenye fundisho moja, natoa mfano fulani ambao unakujenga. Ni ujuzi. Ni ujuzi. Najua namna ya kuongea. Angalia, najua namna nichukue mfano gani niweke wapi. Najua. Angalia, nimesoma Biblia zaidi ya 5 kwenye mstari mmoja. Ndio maana nakwambia kuna tafsiri hii na hii inasema. Maana yake nilienda kusoma kule. Naelewa. Ndio nakuletea. Kazi ya utumishi ni nzuri. Ndio walokole wengi sasa hivi wanaipenda kazi ya utumishi. Ukimwambia fanya biashara anakuambia mimi sijaitwa kwenye biashara. Kazi gani kwa hiyo? Mimi ni mhubiri wa Injili. Mungu wangu. Ukimwangalia hakuna ushirikiano kabisa na huduma itokayo mbinguni. Ujuzi unajengwa. Unawezaje kujengwa ujuzi? Nimezungumzia vitu vitatu pale kwenye kujenga ujuzi. Vitatu. You have to build the skills. Vitu vitatu. Cha kwanza, ujuzi unajengwa kwa kuuliza maswali. Ujuzi unajengwa kwa kuuliza maswali.
Moja, ujuzi unajengwa kwa kuuliza maswali. Lazima ujifunze kuuliza maswali watu waliokutangulia. Hapo wako unafanyaje? Hapo ulifanyaje? Imekuwaje koje mpaka ukafika hapa? Tafuteni wafanyabiashara. Usipende kuwa ni mtu mwenye wivu. Ukiona mtu anafanya vizuri kuliko hapa mjini, mfuatage, mfuate. Muulize maswali fulani, mwambie brother, naomba appointment. Alafu akimaliza kuongea, mpe hata shilingi 10,000 ya soda. Nenda ongea naye. Mwambie unafanyaje fanyaje? Ujuzi unajengwa kwa kuuliza maswali. Mbili, ujuzi unajengwa kwa kusoma vitabu. Unaweza kujenga ujuzi kwa kusoma vitabu. Unaposoma vitabu utakutana na shuhuda nyingi zaidi. Zitakujenga zile shuhuda, zitakuongeza kitu. Tatu, ujuzi unajengwa kwa kusikia na kutazama video mbalimbali. Sasa hivi kule YouTube pana kila kitu ambacho unakitaka. Namna ya kupika sambusa zimejaa YouTube. Kila kitu kiko YouTube. Unaweza kutazama video na kusikia na ukakuza ujuzi. Jambo la tatu kwa habari ya mambo ya kuzingatia kwa habari ya ujuzi. Jambo la tatu, unapaswa kuongeza ujuzi kila siku. Inapaswa kuwa ni personal responsibility. Paswa kuongeza ujuzi kila siku. Pandisha ujuzi kila siku. Ongeza ujuzi kila siku kwenye eneo lako. Jiulize maswali kila siku. Hivi nikifanya hiki itakuwaje? Hivi nikipanua hapa itakuwaje? Hivi nikigusa hiki itakuwaje? Kuza ujuzi kila siku. Mmechoka au nimalizie? Mmechoka au niendelee? Haya. Kila siku unapaswa kuwa bora kuliko jana. Nisikizeni. Aliwahi kusema mtu mmoja hivi, ukiona jana ni bora kuliko leo, jua umestaka kwenye maisha. Kwani kwa sababu njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'ayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Kwa maana yake njia yako inapaswa kuwa ni nuru inayong'aa na kuzidi kung'aa. Ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Kwa maana yake lazima izidi kung'aa. Unachokifanya lazima kizidi, kiongezeke. Oh, shalabaradigo sopre hantarabakos. Naomba nielezee vitu kadhaa vingine vitatu ambavyo ni tofauti na mambo ya kuzingatia. Tavieleza. Unapaswa kujua kwamba kuna uhusiano kati ya ujuzi na kufanikiwa kiuchumi. Ukiondoka hapa jua hivi, kuna uhusiano kati ya ujuzi na kufanikiwa kiuchumi. Maanake mafanikio yako ya kiuchumi hayatavuka mafanikio ya ujuzi ulionao katika eneo lako la wito. Tarudia, mafanikio yako ya kiuchumi hayatavuka ujuzi ulionao katika eneo lako la wito. Mafanikio yako ya kiuchumi hayatavuka ujuzi ulionao katika eneo lako la wito. Kwa maana yake eneo ujuzi ndio upinzani pekee wa wewe kuwa na mafanikio ya ngazi inayofuata. Kinachokuzuia ni ujuzi. Ukiwa na ujuzi uliopanda kiwango fulani, utaanza kuwa na matokeo ya kiwango hicho. Kwa maana yake matokeo ya kwako ya kiuchumi yamezuiwa na kiwango chako cha ujuzi. Yes. Kwa hiyo huwezi kupanda zaidi ya kiwango cha ujuzi ulicho nacho. Huwezi kupanda zaidi ya kiwango cha ubunifu ulicho nacho. Huwezi kupanda zaidi ya hapo. Nini ambacho kinaweza kutufanya ya kwamba tukuone wewe Mathayo wa sasa hivi na Mathayo wa miaka 10 ijayo ambaye ana maisha fulani yenye utukufu? Ni pale utakapofanya maamuzi ya kuongeza ujuzi wako sasa hivi. Ndicho ambacho kitaamua utukufu wa kesho yako. Haya, tuone jambo lingine la pili kwenye mambo ambayo nataka nikueleze ya mwishoni. Kuna uhusiano kati ya ujuzi na kuwa mtu mkuu. Hauwezi kuwa mkuu zaidi ya kiwango cha ujuzi ambacho unacho. Kuna mahusiano kati ya ujuzi na kuwa mtu mkuu. Tatu, kuna uhusiano kati ya ujuzi na kudumu kwenye eneo lako la wito na kuwa hitaji la kila kizazi.
Kuna uhusiano kati ya ujuzi na kudumu kwenye eneo lako la wito na kuwa hitaji la kila kizazi. Yes. Ukiona Coca-Cola ya mwaka 1800 ipo mpaka leo, ujue kinachofanya Coca-Cola iwe hapo leo pamoja na soda nyingi ambazo zimeshatokea ni kwa sababu ya ujuzi walionao. Namna wanafanya marketing, namna wanatangaza bidhaa yao. Wajibu wangu moja, tambua eneo lako la wito. Unafanya biashara gani? Mimi ni nguo, mimi ni vinywaji, mimi ni matunda, mimi ni msusi. Hilo ndio eneo lako la wito, sio kufikiri ni kukemea pepo. Ile ndio eneo lako la wito. Uliniambia kwamba unataka kuwa kwa tasnia ya maigizo. Mimi nataka kuwa kwenye ile eneo. Alafu mbili, tumia maarifa uliyopata kuza ujuzi kwenye ile eneo. Kuza ujuzi kwa ile eneo. Kuza ujuzi kwa ile eneo. Jenga ujuzi kwa ile eneo. Alafu kutoka hapa nenda kajiandikie mwenyewe, nataka ujuzi wa namna gani? Mimi ni Mama Dina, nataka ujuzi wa namna ya kuwasikia watu. Sawa? Nataka ujuzi wa namna ya kuwasikia watu, namna ya kuwaombea. Tambua eneo lako la wito. Alafu kazi ya pili ulionao ni kufanyaje? Kuza ujuzi ulionao, jenga ujuzi ulionao. Alafu tatu, tafuta upako. Tafuta upako, hiyo ndio kazi yako sasa. Nakuachia hiyo assignment leo. Ukitaka kunifaa hapa miaka 5 ijayo, ndo hayo, ndio kutajia matatu. Jua umeitwa kwa eneo gani na baki nalo mpaka limekuwa. Alafu ukishajua eneo lako la wito, kuza ujuzi. Jua aina gani za ujuzi ambazo zinahitaji kwa eneo lako la wito. Alafu tatu sasa, tafuta upako. Maana tukiwa tunafunga na kuomba na hivi vile vimetangulia. Oh my good God. Tunakuwa na watu hatari sana humo mjini. Watu ambao wanaheshimu wazo. Wakishaheshimu wazo, wanakaa na kile kitu. Wanaanza kukifanyia kazi, wanakuza ujuzi. Tunakuwa na watu wa baraka.